Wewe mchungaji wa watu wako, tawale na uongoze kanisa lako popote, waunge wana wote wa Mungu wawe na roho moja. Walinde na kuwabariki wakuu wa nchi yetu. Twamwombea rais wa nchi yetu Samia pamoja na serikali, umjalie afya njema, umpe hekima kuliongoza taifa letu, tupate kukaa vema katika utakatifu wote na amani. Watupe kuwatii wakuu na viongozi wetu kwa ajili yako. Ukomeshe vita na fitina, na utulinde katika maradhi na njaa na hatari yoyote. Ubariki ndoa zetu, walinde maaskofu, wachungaji, walimu na wazee wa kanisa lako, wajaze Roho wako ili wafundishe vema neno lako la kweli.
Kwa jina naitwa Mchungaji Ignatius Lugano Mwakajinga, mchungaji wa kanisa la Moravian, ushirika wa Sayuni, jimbo la Mashariki. Leo tulikuwa na ibada kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pia kwa ajili ya kumwombea rais wa nchi yetu kwa kazi ambazo anazifanya za kuliongoza taifa hili la Tanzania. Kwa tumejumuika na waumini wote kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Samia ili aliongoze taifa letu kwa hekima na amani. Binafsi nampongeza rais juu ya mradi wetu wa umeme wa gesi. Kitendo cha kufanya ziara nchini Kenya ni kufungua fursa za Tanzania kwa ajili ya miradi mbalimbali. Mfano mradi wa gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya. Huu ni mfano wa kuweka undugu kati ya Kenya na Tanzania, ni majirani na pia ni ndugu. Rais wetu Samia lazima nimpongeze mimi kama mchungaji wa Moravian. Kwa Tanzania ni fursa kubwa kwa ajili ya mradi wa gesi, na pia utatufanya mahusiano yetu yawe karibu kati ya Kenya na Watanzania. Hata ajira zitaongezeka. Kenya na Tanzania tutapata ajira. Kwa hiyo rais namshukuru na nampongeza kwa kazi aliyoifanya. Ziara ya kwenda Kenya ametufungulia fursa kubwa kwa Tanzania. Wito wangu mimi ni tuunge mkono wa rais kwa kazi anayoifanya, na pia fursa ambazo rais amezifungua, twende tuzikamate zile fursa ili tuweze kujenga uchumi wetu kati ya Kenya na Tanzania. Na ndio wito wangu.